Juana kiasi.
Bana. Mi naitwa Madova Siva. YouTube kila mahali tu ni Madova Siva.
So hii usanii ulianza siku gani?
Hii usanii nianzanga 2020.
2020 after corona ama before?
Eh?
After corona ama before corona ianze?
Sani after. Sa venye hiyo nilikuwa corona tu. Ni before kama ni after.
Oh. So kama hapa MB wewe ulisema ulianza lini?
Nilianza 204 26.
24 26. Umekuwa kwa hii game sana. So juu wewe umekuwa kwa hii game sana. Acha hii kitu tusongesha hapa hivi iko sawa. Okay, so 2020 ndio ulidiscover uko na talent ama
2020 ndio nilienda studio 2020.
Oh, ndio ulienda studio.
Ndio niliingia studio.
Oh. Na ulidiscover aje uko na talent?
Nilikuanga 2018 hapo.
Juu mi najua ukitaka kujua uko na talent pale Sunday school. Ame Bidosman, unaona pale Sunday school. Pale mbele sasa after pastor amemaliza kuongea, kama wewe ni Mcatholic, after ibada imeisha, mnaendanga pale mbele, mnatoa ushuhuda, then wanaita watu sasa watoe talent wako nayo. Sasa hapo ndio watu kama wasanii wanajitokezanga hapo hivyo. Sasa wewe as in wewe ulidiscover tu 2018 uko na talent ama?
2018 tu.
Na kwa familia yenu hakuna backup ya usanii?
Iko babu yangu alikuanga na ni msanii.
Oh, ni msanii.
Wa hizi dance. Isikuti hizo. Alikuwa anachapa isukuti mbaya.
So, Bidosa, utaendelea na interview hapo, utakaa pale basi. Uko comfortable hapo?
Mimi niko sawa.
Oh, uko sawa. So, unasema babu yako anapika isukuti.
Alikuanga anapiga isukuti mbaya.
Kwa hivyo we unatoka Western?
Western, Vihiga County.
Kakamega. Oh, Vihiga. Kwa Vihiga nilikuwa huko 20 what? 2017 ikiisha. Kuna mtaa fulani inaitwa Kiritu. As in, unaona ukitoka Mudete, sijui ka unatoka Vihiga side gani? Acha tu nikuulize hivyo.
Idiza Emuhaya.
Oh, Himaya ni mbali.
Emuhaya.
Okay, so apart from music, Kasongo anakupelekaje?
Kasongo. Mi Kasongo, tena tupeleka mbaya. Lakini sio vile mbaya sana.
Oh, mko tu sawa.
Tuko sawa hapo katikati. Hivyo ndio naweza sema.
Mi huku kwangu ananipeleka vibaya sana. Hata saa hii sina hata shilingi moja. Siwezi kuambia niko na doa.
Unalianga hivi.
Si ati nalianga hivyo. Hivyo ndivyo kuko.
Sasa ni kuishi na imani tu.
Unaishi tu na imani. So another thing yenye Dosi, uko na mtoto yote amepata na matokeo ya KCSE hii mwaka?
Mtoto wangu ako form 2.
Oh. Na hata huna rafiki wako?
Hata sijashughulika kuuliza.
Na wewe uko naye?
Kwani walitangaza matokeo?
Matokeo ilitoka leo bana.
Ilitoka leo ngware.
Ilitoka leo asubuhi. Na watu wanalia sana huku nje. Hawajapata ile yenye walikuwa wanahitaji.
Okay, grades ama results?
Grade.
Kwani walikuwa ina expect aje? A zikuwe ngapi?
By the way si mingi sana. Hata B si mob. So this year hii ndio watu wengi sana wamepata. Kwa hivyo tutakuwa na
Sasa tuseme kama wanaume wako kwa E, wasichana wako kwa Y.
Wasichana wako kwa Y. Nakwambia hii mwaka pale kwa mjengo tutakuwa wengi.
Ni sawa, wacha wakuje wakuwe raia.
Utakuwa na kompe. Utakuwa na kompe.
Tutakuwa wengi.
Raia ni wengi.
So unaitwa Silver.
Siva.
Oh, Siva. So Siva, as in, so safari yako ya kutoka Ushago hadi Nairobi ulianza lini? Ama ulifika Nairobi lini?
Mi nilijipata huku, nilizaliwa huku Nairobi.
Oh, ulizaliwa huku Nairobi? Mtaa as in umegrow wapi?
Dago, Mutuini.
Mtuini.
Mutuini basi.
So ulikuwa unatoka Mtuini unaenda Ndonyo, unatoka Ndonyo unaenda Kirigo. Hizo mtaa zote.
Hizo Kabiria hapo.
Hata mi nimekaa hiyo mtaa kwanza Ndonyo nimeishi huko kama miaka 4 hivi. Miaka 4 na nusu nikiwa Ndonyo.
Sasa kuna kamtaa kengine kanakuwa na hapo ndani kanaitangwa Saigon. Kanako kamejificha hapo.
Shit. Shit, shit. Unaona
Unaona hapo Saigon hapo sasa kanakuwa kamejificha hapo.
Ehe. Eh.
Mm.
Sasa hebu niambie hii Saigon. Juu mi najua Saigon.
Mm.
Nataka wewe unielezee vile unajua Saigon. Juu mi najua kivyangu na chenye kilinifanyikia Saigon. Nitakwambia after wewe umeniambia yako. Hebu niambie Saigon we as in kuko aje vile unakuona.
Ah, mi Saigon kunanipelekanga tu vizuri. Ah.
Saigon bwana ni kwa wakora. Acha nikwambie hivyo.
Ah.
Unaona? So siku moja
Oh, na si unazoeana nao, si unajuana nao.
siku moja cheke MD.
Eh.
Siku moja nimetoka pale Lenana. Niko na dhao na niko na simu kwa mfuko. Nikaona tangu hakuna haja kupanda kari nienda hadi Karen, nienda hadi Ndonya.
Mm.
Si ni cross tu hapo kwa nini kwa reli nikuja hadi Ndonya.
Eh. Ikakuramba.
Na ni Januari.
Kasa hii.
Kasa hii hakuna pesa.
Mm.
Sasa mimi ndio huyo ndio nikapita hapo. After hapo kuna mtaa ingine inaitwanga Ng'ando.
Ah, ndo yeah.
Sasa after Ng'ando unakuja na hiyo reli ndio ufike Saigon.
Mm.
Kufika hapo jamaa kwa watatu hivi wakatokelezea mbele wakaniuliza uko na ID? Mimi mjinga nikawaambia sina ID. Nikawaambia mnataka ID ya nini? Wakaniambia wao ni polisi. Mimi nikajua nyinyi ni polisi, kuangalia viatu hivi. Naona yenyewe hawa jamaa wamevaa sharpshooter bana. Wanakaa tu wasafi ni wanaweza kuwa polisi.
Eh.
Wakaniambia acha tukusearch tuone kama nyinyi ndio mnavutanga bangi huku kwa reli.
Eh.
Jamaa nikaingia box. Nimeingia box pia mimi.
Eh.
Wakaanza kunisearch.
Ushaingizwa.
Nikaona wanatoa dhao yangu. Ai, nikasema kama mnanisearch mbona mnachukua dhao?
Eh.
Nikaona wamechukua simu. Wakasema tunatafuta bangi. Sikajua hao ni polisi watanirudishia simu na dhao yangu. Kidogo nikaona jamaa ametoa kifyekeo hapa bana. Nikajua hao ni wakora.
Watoke machete.
Sasa mimi Saigon, as in Saigon niko na very tough situation nayo sana.
Ah.
As in siaminingi.
Agemi vile najua. Ukiona mtu anaporwa hapa Nairobi, juu kuna mambo mawili.
Mambo mawili.
Wewe hutoi sadaka, sasa ndio unalipa uwanja.
Ehe.
Sasa wewe ulilipa uwanja hata hivyo kupora tena.
Okay, hiyo. Na by the way tangu siku hiyo sijaiporwa. Na unajua ilikuwa 2020.
Ah, nikulipa uwanja.
Hiyo ni 2020. Hata saa hii nikipita huko reli,
Eh.
Ah.
hata nikikaa kwa reli, hakuna mtu ananipora na hakuna mtu ananiongelesha.
Mm. Juu ulilipa uwanja.
Mimi na by the way, hiyo kitu mimi hushangaa sana nayo.
Wewe hutoi fungu la kumi, hutoi sadaka, lakini unataka uishi Nairobi na Mungu anakulinda aje?
Sasa tukirudi kwako Silver. So hapa na hii umesema umegrow dako, si ndio?
Ah.
As in maisha ya Dagoretti ulisomea shule gani?
Eh. Primary school.
Primary na high school ama ukifika pia high school unaona mtu kama mimi sikufika high school na so niko tu sawa. Sikufika high school but niko tu sawa.
Eh.
Eh.
So wewe kuliendaje?
Primary school si ni Motoine bado. Ah. Sasa high school ndio nikaenda hapa, nikapanda juu.
Hapa hill.
Hapa huko Kiambu.
Oh, Kiambu. Mimi nilikuwa nadhani ulienda hapa hill bana.
Nilipanda juu.
So after hapo as in nini yako as in sasa hapo una grow ukisema utakuwa nini?
Ah. Ah.
Hapo kwa high school hapo hivyo.
Ah.
Sasa uko ushajua nje utapitia ama bado unatafuta?
Hapo kiliniramba mapema sana.
Kiaje, kiaje?
Ah. Eh, ni ngori bana.
Ah, hapa sikia. Sikia nikwambie hii ni this is a locked up podcast. So tukiwa locked up hapa hakuna mtu anakusikiza na hakuna mtu anakucharge anything yenye unaongea inabaki hapa hivi.
Eh. Eh.
Mimi huweka siri za kila mtu. So by the way, mimi niko na siri mingi.
Eh.
Niko na siri mingi zenye hata nikisema utaanza tu kusema ah bana Kolo unadanganya au nini.
Eh.
So nini ili happen as in mimi nataka tu kujua Iron Sight nini ili happen ndio as in nijue ndio vile kulienda hadi ukajipata hapa wewe ni musician.
Eh.
Okay. So, iza jo.
Eh.
Check, usijali lakini usijali. So nini as in wazazi bado wako wote ama Kuna mmoja alijikata.
Mmoja alipass.
Alipass lini?
Ah?
Ukiwa high school ama ukiwa primary?
Eh, nikiwa high school.
Oh, so ndio hii situation ikakuwa ngumu. Sasa hapo ndo nimekuunderstand.
Ah, niliendelea nikamaliza. Eh.
So after umemaliza ndio sasa
After nimemaliza tu kupambana tu.
Sasa ikabidi kazi yako ya kwanza after high school ilikuwa gani?
Eh?
Kazi.
Yangu ya kwanza mechanic.
Mechanic.
Ah.
At least tumesemea gari.
At least bwana. Nilikuwa nashangaa.
Ilikuwa tukashtuka bwana.
Unajua mimi nilikuwa nadhania ulimaliza tu high school hivi life ikakuwa ngori ukaenda mjei. So mechanic ulikuwa na sasa wewe ni mechanic. As in unajua kufix hizo gari kwa mfano ikiharibika engine.
Mm.
So mechanic ulimaliza yote hadi uko na cert.
Ai, sat bado sina sat.
Bado unaendelea nayo?
Eh, ni kufunzwa tu hivyo.
Si kwa shule, ni kwa mtu kibinafsi.
Ah, ni kwa mzae sasa, kwa mbuyu.
Oh, eh.
Tuko na eh, niko na eh.
Oh, mzae wa kwako. Hiyo ni. Kama baadaye mi husema kaa uko na mzae mwenye anakusupport 100%.
Ah, respect.
Huyo jamaa mshikilie.
Ah.
Ama aje MB. Unajua si wazazi wote wanasupportingi mtu.
Kweli.
Juu kama mi nikiona mzae wa kwangu alikuwa mtiaji. Alikuwa mtiaji sana. Hata saa hii sidhani kama anaweza shika simu yake.
Eh, kwa nini?
Hata eh? Si ni mtiaji.
Ah, kwa utiaji.
Unaona sikia. Unaona kama mtu ni mtiaji. Wewe huwezi shika simu yangu. Mimi nikianza kuwa mtiaji saa hii na mimi ni rafiki yako, itabidi umejitoa. Umejitoa. Sasa hivyo ndivyo kulienda. So, kaa uko na mzae mwenye anakusupport jo, mshikilie na mkono mbili. So, kitu ingine nilikuwa nataka kuuliza. After hapo, as in, hiyo ndio ulijua. Hiyo time ulikuwa na miaka ngapi ukienda nini?
Huh?
Ukienda mechanic ulikuwa na miaka ngapi?
Enda mechanic. Hapo 18, 19 hapo.
Ah, ulikuwa bado young, hata huku umejidiscover.
Tuseme ni jana.
Eh?
Tuseme tu ni jana.
Tuseme tu ni juzi hata.
Eh, ama hata ni leo.
Eh. So, si leo.
Eh.
So after 18 years to 20 years. So hiyo time uko na girlfriend ama hata uko na mtu anakudanganya. Juu huyu jamaa kuna time fulani uliniambianga. Kuna time fulani kuna kitu fulani uliniambia, sijui hata tu una mtu tu mwenye anakudanganya hii pesa akuwekee. Unakumbuka ukiniambia hivyo? Ni kitambo lakini sijui kama unakumbuka.
Lakini hii ilikuwa story ya kazi. Kudanganya wale mademu wa karibu ndio wakuje waingie box ya.
Sasa Siba, hiyo time ulikuwa na girlfriend ama ulikuwa tu umestick to church?
Eh.
Kwanza wewe ni
Wow. Mimi sikuwa na girlfriend.
ulikuwa tu mtiaji tu.
Kwa tu hivyo, nikuanga tu hivyo.
Sasa hiyo time ulikuwanga mtu wa church.
Ka holy boy. Ka boy kametulia tu. Eh?
Ulikuwanga unaenda church.
Eh, ah ah. Kwa na church sasa ni hiyo 2018 ndio sijai enda church mpaka na waleo.
Hujaienda church?
Sijai kanyaga kanisa.
Okay, so
2018 hadi wa leo.
Ah, Mungu anakujua.
Eh?
Mungu anajua kila mtu.
Oh.
Mm. Ba, ni kwenda kanisa hizi church zetu. Eh, kuingia ni saa 2 na kutoka ni saa 10. Sasa unaona, hai hapana, hiyo ni masaa mingi sana kwa kanisa.
Hiyo ni time mingi, hata mimi siwezi kubali.
Saa 2 hadi saa 10 mko church tu bado.
Lakini si hauendi church, hauendi job.
Eh?
Lakini mi siendangi church.
Ah, lakini ni masaa mingi, si unaboeka hadi
Mi siendangi church.
na ushiki kitu.
Sasa unaona vile huyu anasema ushiki kitu. Hata mimi hakuna kitu nashikanga kwa kanisa.
Ushikangi kitu.
Hata ukaa hapo na Biblia the whole night. Hakuna chenye ndashika. So mimi niko na hiyo weakness moja. Siwezi shika kitu yote ya Biblia. Lakini najua some things kwa Biblia zenye zilitendeka. So, acha tuachane na hiyo, acha tuongee kuhusu about your music career.
Ah,
So, hii music career wewe unaionaje about hii music career yako yenye uko nayo ndani?
ni kuisukuma tu. Eh, isonge.
So, as in umekuwa ukido consistently ama umekuwa ukifanya, unaacha, unafanya, unaacha?
Hivyo ni kufanya naacha kiasi, nafanya naacha. Si unajua sasa kila kitu na ni ganji, kama huna ganji huwezi fanya.
So, ulisema unafanya Gengeton.
Gengeton eh.
Sasa hii gengeton, as in ndio nikuwe qualified kurecord a gengeton music, nahitaji nini na nini? As in maybe kuna mtu hapo nje sahii ni msanii na ako mtaani kaa sisi, na anahitaji maybe ako na pesa kidogo, ile tu pesa ya yenye tu tunajua, pesa kidogo tu. As in unahitaji nini ndio urecord a gengeton music?
Tunahitaji tu naitwa aje? Lyrics.
Oh.
Mamistari zako tu. Ziunde fiti, alafu unaingia studio. Piga mistari, piga ngoma.
So pia huyu ni msanii na pia wewe ni msanii. As in mkipatana studio mnaweza fanya ama mshaifanya kitu pamoja?
Hatujaifanya, lakini tukiweza patana studio tunafanya.
Sikia MBdossyman. Najua umekuwa kwa hii game, umekuwa kwa industry more than I can imagine. From 2006. Hizo ni miaka mingi sana juu hizo ni more than, acha tuseme zinaelekea 19 years. Maybe 19 years ama 18 years. Unaweza fanya na msanii younging ka huyu, youngster. Acha tumuite youngster.
Okay. Tukikubaliana tunaweza fanya. Unajua muziki ni pepo. Tunaingia studio na mkapiga tu story na mkatoka bila kufanya chochote.
Hiyo nayo najua. By the way tena unajua unaweza ingia studio ukidhania wewe sasa leo niko na morale. Fika huko hiyo morale iishe.
Mimi kuna wasanii wengine ni mabeshte yangu. Huwa tunakutana studio lakini kupiga tu story. Lakini Mungu akiweka mkono.
So Sivan ndo nakuuliza as in okay, kwanza ndo tujue ni msanii, unaweza pika acapella. Inaitwanga acapella ama freestyle.
Freestyle.
Freestyle zote tu.
Hata kapela ni sawa.
Okay, hebu tupe freestyle ya 30 seconds. Only 30 seconds. Hiyo nitakukatia then nikutumie. Hebu pika hiyo freestyle.
Yo, cheki. Ni Madova. Cheki over here over there, tunasaka ganji ghetto youth mtaani tukomboka ndani, tunapiga shughuli safi safi, samaki ndani ya maji haturudi manyo, kupambana kadeila tuishi life fiti. Mungu Baba bariki mboka ya mikono yetu, yeah. Mungu Baba bariki mboka ya mikono yetu, yeah, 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 yeah. Kila siku kujituma, yeah, yeah, yeah. Kila siku tukomboka, yeah, yeah, yeah. Tunatafuta mani mali, life yetu ndiyo tunatengeneza, yeah, yeah. Kila siku najituma, yeah, yeah, yeah. Kila siku nikomboka, yeah, yeah, yeah. Natafuta mani mali, life yangu ndiyo ninatengeneza, yeah, yeah.
Yo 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 yo, sasa hiyo ndio ngoma by the way.
Ba,
So mi nikiinterpret hiyo song inazungumzia as in God, kazi na vitu mob.
eh, eh,
As in hiyo ni a real song ama ni freestyle tu yenye mtu unaweza patana tu na mtu njiani then i come up.
eh. Hiyo ni freestyle.
Yo bana, uko na talent. Unaona mi Dossyman, mi naonanga talent kwa umbali. Na nikiona talent mi yani natamani kuisupport, lakini ni vile sina hiyo uwezo tena ya kusupport.
Mm.
Ulisikia vile Willy Paul alisema walai mimi mnisupport naweza jipata huko juu pia mimi. So mimi naomba jo bro, hebu tusupport huyu kijana. Huyu kijana ni youngster na anahitaji support yenu. Kama uko na any studio, studio poa, studio standards. Mimi sitaki yenye ati huyu jamaa anaenda hapo ndani, yeye mwenyewe ako na vibe, we producer unamrudisha chini. Unaona, si ushaingia studio uko na vibe, then producer akakupea beat fulani hapo hivyo matope. Yaani hata beat yeye mwenyewe hajaifanyia kazi.
Unajua matope inakuwa ni msanii.
Matope ni msanii. Ni jina ya msanii.
Ah, ah, matope.
Oh.
Juu ukienda uimbe kitu yenye haina shangwe, unatarajia upate shangwe.
No. Unaona, mi nasemanga aje, kila song ni hit.
Aha.
But ni vile watu hawaja understand na watu hawajajua vile hii song inamaanisha. Unaona? Ni kama hata mimi naweza rap hapa hivyo ama niimbe ama nitoe hip hop. Lakini kama
Na unaweza? Unaweza?
Nilikuwa kitambo, saizi kumbuki kaa naweza imba.
Sasa imeretire.
Sahii nimeretire, ndio maana nafanya hivi. Juu nilijua talent yangu haiko huko. So Silver.
Siva.
Apart from hizo nini umefanya sahii so far song kaa ngapi hivi?
Masita.
Sita. Na zote umezi upload pale YouTube.
Zote nimezi upload YouTube.
So far uko na community mzuri yenye unaweza itisha as in ka concert ama ka nini fulani hivi mpige kelele mahali.
Ah, yeah, sahi bado.
Shika tu, hakuna shida. Acha tu yaende. Sa ndio nakuuliza aje. So sahii hujapata ile nini yako ya kufanya ndio ujipate as in una record hiyo ngoma.
Mambo, si utajipanga labda Sunday,
As in, si hata kurecord.
utajipanga Sunday nikutumie pesa za usafiri, si lazima Saturday.
Pole nimepoteza swali yangu. Swali yangu ilikuwa ni as in umefika ile kiwango ya kuitisha concert ama kuitisha marafiki kadhaa kwa listening party, wasikize ngoma yako, wakupee cheers, ama tu wewe ukirekodi, unapost and then unakuja kutulia, ama unaimarket aje?
Natumianga na mamorio wangu kiasi kiasi kwanza, alafu ndio nakuja naipost. Nakasikia kwanza, kukasikiliza.
As in, so another thing ni popularity.
Unakuja na post.
Unajua mimi, as in mi niko na mtindo wa kugrow. Mi ni kingmaker, kuna jamaa fulani nilimtengenezanga, ni TikToker mkubwa sahii. Nilimtengeneza akagrow sana hadi akafika ile design kwamba ana disrespect yeye mwenyewe. Unaona?
Ashajiona ako juu.
Sasa ndio nakuuliza, wewe kuna kingmaker ndani ya, kuna mtu ako under wewe mwenye anakumanage ama tuko
Mi niko solo tu hivyo.
hauna management?
Sina management.
Sichukua hata MB ya kumanage hata siku moja.
Kwa tu hivyo.
Sorry Jokae, lakini usijali utapata management.
Bana.
Mi husema aje, as long as uko na talent, unajua kitu mzuri hujiuza yenyewe.
Kitu mzuri ijiuze.
Na sasa as long kama utakuwa na talent ile yenye watu wataona, waone hii yenyewe, naeza imarket, naeza fanya hivi na hivi, na naeza iuza. Hivyo ndivyo talent grow.
Bana.
So kitu ingine ni upcoming, uko na any upcoming song
Upcoming song.
yenye utatoa next?
Sahii tumetulia, sahii tunapanga tu mavida kwanza.
Oh, juu ni Januari. Saa vida as in your ile wimbo ulitumia pesa mingi sana ni pesa ngapi?
Kila kitu na vida.
Kila kitu tuseme na vida hadi marketing.
Kila kitu. Thao sita. Thao sita.
Eh? Lakini unajua usidharau thao sita.
Kila kitu.
Thao sita ni pesa mingi.
Hiyo ni pesa mingi.
Thao sita ni pesa mingi.
Wewe pia nimefanya kazi siku ngapi?
Thao sita ni pesa mingi sana. Juu hata nakumbuka hii mic hii, ukiona hii hapa hivi, hii mic ni thao 4. So thao sita si pesa kidogo. So kwanza kuset up to anything yoyote ina deal na media inakuanga do mingi. Na ile yenye project yoyote imekulipa, ile yenye ushaitumia do alafu ikarudisha hata ka ni 20 bob.
Haijairudisha kitu. Sijaipata kitu.
Okay, so haujaipata ni juu ume nini kwa Spotify.
Bado. Mi niko YouTube, TikTok hizo tu.
Inafaa unini inafaa ufungue hata Spotify.
Pia sina machannel zingine, map zingine.
Unaona kama mimi saa hii hapa hivi. After tumemaliza hii nini na iconvert then na edit na iweka kwa Spotify. Then ingine naiweka YouTube, ingine naiweka TikTok, ingine naiweka Google Podcast. Kuna vitu mingi, kuna vitu kaa tano zenye mi huweka hii. So hizo zote in case zianze kulipa, eh? As in si hata wewe ukikuja hatutakuwa na shida na nini, lazima nitakuwa nakupea chai yako, unaona?
Bana.
So inafaa unini vitu kaa nasikiza tune, hujai work na wao.
Sijai hadi na sijuangi rada zao zinakuanga aje nasikiza tu.
So Skiza tune mi kitu najua, unaenda online, una register as a musician, as a Kenyan musician, Then kuna nini tu zenye unafeel hapo hivyo, then unaweka song yako hapo hivyo. Then Mdundo, ushaiweka kwa Mdundo. Mdundo ni platform kaa tuseme kaa Boomplay. Unaweka pia hapo wimbo yako, kuna vile unaweza fanya uweke. Hata Boomplay hujaweka.
Hizo vitu.
Hizo vitu unaona mimi ningekuwa wewe, hizo vitu zote ningekuwa nishaweka. Unaona kwanza mi nikishika simu hivi, nachokoranga simu mpaka najua hii kitu inafaa ikuwe hivi na hivi ndio ikuwe perfect. As in siwezi tu kaa hivi na simu. Lakini siku nini? Sitakuchukulia vibaya. Sitakuchukulia vibaya. So
Lakini tutazifungua tukipata time.
no, time tuko nayo.
Hii mwaka, hii mwaka.
Time nayo hii mwaka tuko nayo. Kaa leo ni date 9.
Hii mwaka. End 9 Januari.
Time tuko nayo. So kitu ingine nilikuwa nataka kuuliza ni, so mtaa unajilipia rent ama bado unamanajiwa na mzazi?
Naweza sema nalipiwanga saa ingine na mzazi, saa ingine najilipia kama kimeramba, kama kimeumana. Kama kimeumana nalipiwa.
Si wewe uko vizuri. Si wewe uko vizuri. Juu mi so far mzazi wangu hajawahi kuwa responsible na mimi. Mi mzazi wangu hajawahi kuwa responsible na mimi na siwezi jua ni kwa nini. Ama sijui tulikosea wapi. Lakini mi feel like, unaona MB, mi feel like as in the time unapitia shida mob. As in inafaa upitie shida mwanzo ndio huko mbele uchanuke, ndio at least uishi maisha mazuri. Lakini ukipitia maisha soft huko nyuma, huko mbele huko kutakuwa mbaya sana.
Sasa
Huko mbele kutakuwa mbaya sana.
IP yangu sio soft ati hiyo mnafikiria ni ngumu.
Sana.
Ya. Mawe.
Saa nini nafanya zinukue ngumu na kuna mzae hapo hivyo?
Ai.
Nini nakufanya?
Unajua mwezi namtegemea kila siku na kupatia. Na ni saa yenye na najisikia, unaona? Kama nimelemewa.
Mi niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja. Huyu jamaa alikuwa na mzae yake alikuwa amefungua welding. Mzae yake hadi akambuyanga pikipiki. Jamaa wangu akaenda akagongesha pikipiki after 2 days. Hata sijui ilikuwa 2 days ama siku ya kwanza. Yaani mzazi wake huyu jamaa alikuwa very supportive. Vile unaweza ona tu huyu jamaa yenyewe amesapotiwa kupindukia. Lakini huyu jamaa naye hakuwa anaona. So mi husema kama uko na mzazi ama mtu yote mwenye anakusupport, mshikilie na mkono moja. Then kitu ingine ni, so hii nyumba unakaa ni ya pesa ngapi? Juu mimi hii inakaa siwezi kudanganya. Hii ni ya 3-5. Siwezi kuchocha ati ni ya 4-5 ama 6K.
Yangu ni ya 15.
1-5.
15,
1-5. So per month huwa una spend like pesa ngapi hivi? Per month kwa tuseme kwa rent, food na entertainment. As in mzani kaa wewe inafaa ukuwe na bundles, vitu mingi. As in budget yako ya monthly ni pesa ngapi?
Hapo siwezi kuambia.
Hadi huwezi mi naweza kuambia, sikia, mi naweza kuambia, mi naweza kupigia hesabu yangu ya monthly.
Hadi sijui. Hakunanga ngapi.
Na hiyo ni siri yako.
Ah, mi acha tu niwaambie hesabu yangu ya monthly.
Hiyo nayo tunajua tutaficha.
Mi siwezi pitisha 6 Gs. As in nikiwa nimespend kila kitu. Siwezi pitisha 6 Gs. Na zini hata najaribu sana kukata irudi like 5 Gs ndio nisave hiyo 1K. Lakini sioni, as in mambo inaendelea kuwa ngumu. So ukisema hujui hiyo na, by then understand. Sasa mimi nikianza life, nakumbuka kuna jamaa wangu nilimuuliza anaweza pata nyumba, akaniuliza unataka nyumba ya 500, nyumba ya thao, nyumba ya 1500 ama nyumba ya 2000. Kaambia nipe hiyo punch.
Pia ulisema punch.
Basi.
Unaona hiyo punch? Hakuna maji, hakuna choo na hakuna security.
Nyumba ya kuku.
So wewe hata ikiwezekana ukilala unaweza enda na mattress yako urudi tu jioni nayo.
Hiyo sasa ndio ubaya ya nyumba ya Punch.
Niko na stima.
Stima hakuna, unaingia tu hapo kama mwizi. Stima ni ya nini? Kwa nyumba ya Punch hakuna stima. So mi ukiniambia
Mm.
unaishi nyumba, lakini si security ni poa hapo kwenye unakaa.
Mm.
Kaa kuna security.
Security na ni wewe na mwenyewe, jichunge.
Tembea na simu zako zote.
Tembea na kila kitu. Ah?
Eh.
Eh?
Okay, so ni wasanii wagani hapa Kenya unaonanga hao ndio the baddest, as in hao ndio role model wako?
Eh. Nasema simple. Simple boy.
Ah, Steve, unaona unajulikana bana.
Steve ni wa wapi?
Steve ni wa hapa Kibra.
Ai. Steve, Virusi Mbaya.
Eh. Eh, by the way, Virusi Mbaya najua, namjua na hip hop.
Virusi Mbaya, nani mwingine? King Kaka.
Kaka Sungura pia huyo anamjua sana. Na kuna mwingine. As in, okay.
Huyu dem huyu anaitangwa Vivian, ni Vivian.
Vivian KE. Vivian namjua.
Eh, Vivian.
Si unajua Vivian MD.
Lakini alipotea kitambo.
Ah, sasa sikia.
Si bado ngoma ziko.
Sikia. Ndio maana kuna place nilikuwa nataka kumuuliza nao ma youngster hawa tuseme wakina tuachane na Octo na Kali juu pia hao si ma youngster, as in hao ni ma legend. So tukikam kwa tuseme kwa nini? Huu sikiza hapa Don.
Abanton.
Eh, hapa Don. Hiyo hapa sijui ni hapa Don ama
Pandon Music.
Abanton.
Pandon Music. Kina Dips G.
Mara moja moja.
mi baadhi hakuna song yote nimesikiza kwa hapa Don.
Nasikiza mara moja moja.
Hakuna juu mi nakuwa mtu wa hip hop. As in hip hop.
Si ni hip hop bado.
Na hiyo na Banton mimi nasikizanga
Ah, hip hop hapa ndo si hip hop.
Hip hop.
tu kwa radio station.
Bro, nikuuliza aje?
Napitia hivi.
Okay, nikuulize kitu moja.
Uliza nitakujibu.
Mkadinali, mshasikia Wakadinali wakitoa na msanii wa hapa ndo ni wimbo?
Eh.
Eh? Hiyo wimbo inaitwaje?
Ametoa.
Kuna yenye wametoa?
Si ndio? Ska peke yake.
Ah, hiyo wimbo inaitwaje?
Hadi
Kuna hii wimbo umetoa na Saru, Dips G na Mkadinali.
sijaiona.
Sijajua jina lakini hata niko nayo kwa phone yangu.
Na ni banger ama tu ni song tu bora tu?
Ni hip hop smart.
Abanton kama hipo.
Jo, ungeniambia genge tu iko based on hip hop, hapo ningekubali kiasi.
Gengetone as in okay, wewe unaweza tuambia Gengetone iko best aje kushinda kwa
Niko kwa kategori ya dancehall. Gengetone.
Gengetone, sikia, saa tukienda, unaona tukienda kwa watu kama Necessary Noise.
Kategori yake si iko kwa dancehall.
Alafu tukienda Jua Kali. Then tuende kwa kina Nonini.
Jua Kali pia ni msanii
Jua Kali alikuwa msanii, si ati ni msanii.
kitambo. Eh, sema hivyo eh.
Alikuwa msanii. Sasa hao ni ma legend wenye waliishi kitambo, unaona?
Kitambo.
Na bado wako.
Na bado wako ngoma zao hata mi like hii mwaka yote sijasikiza any song ya TBT.
Unajua kuna tofauti ya Gengetone na Chibuka.
Kapuka.
Chipuka, sikia, kuna Chipuka na Kapuka.
Ni kapuka ka hizo ni gani?
So unakumbuka Kenrazy?
Eh.
Kenrazy alikuwa anatoa Kapuka.
Kenrazy alikuwa
Chibuka.
Alikuwa anatoa Chipuka wakiwa na Sosuun.
Eh. Eh.
So tulikuwa wapi?
Sasa hiyo leo ndio umejua.
So tulikuwa wapi? Ulikuwa unauliza kati ya gengetone na hip hop.
Eh.
Gani tofauti ya sasa?
Utofauti ni
Sikiza nikwambia tofauti ya hip hop na gengetone. Hip hop inazungumzia mtu kibinafsi. As in mi naweza ongea story yangu the whole day, vile nimeamka nikienda mahali nikienda. Gengetone wanaongelea sherehe. Twende tupige sherehe wapi, sijui tushike mademu nini, vitu kaa hizo, unaona? So hiyo ndo different. Hip hop iko very personal na personality yake inaongelea especially mtu wenyewe.
na muziki. Okay. Sasa mimi nitakuwa mtangazaji leo pia. Pole lakini nitakuwa na kuhoji.
Eh, sasa hebu niambie sasa.
Okay. Utofauti wa Gengetone hasa ile yenye utasema Gengetone inashinda hip hop.
Gengetone haishindi hip hop. Hip hop inashinda gengetone. Na hip hop haitawahi die.
Ah, na muziki iko mara ngapi?
Muziki, kuna muziki aina zenye mi najua saa hii.
Zenye naweza kutajia tu haraka haraka.
Ni mingi sana.
Kuna hip hop number one, kuna reggae, kuna raga, kuna dancehall, then kuna hiyo genge na kuna trap.
Na kuna trap dancehall.
Trap, usiconfuse trap na hip hop.
Kuna trap na trap dancehall
Kuna difference ya trap na hip hop.
na drill.
Unaona trap? Trap ni ile mtu ana yani ana sound like ni ame grow ni mlami hivi sasa ana sound na yeye kilami lami.
Anasta.
Lakini hip hop wewe mimi naweza toa hip hop ya Kiluya na hit. Unaona?
Mhm.
Then another thing, dancehall. Dancehall kuna jamaa alikuwa anaita Proof. Prof. Sijui ni Prof ama Proof.
Prof.
Unamjua, si ndio? Kuna wimbo yake ilikuwa inaitwa, kuna wimbo kadhaa. Kuna wimbo kadhaa alitoa, sikumbuki vizuri. So mi najua dancehall ya hapo hivyo.
Okay, mimi
Then kuna msanii kama nani? Redsan. Redsan alikuwa anaimba dancehall.
hadi saizi anaimba danzo.
Sahii sijui kama bado anaimba.
Juu wewe umfuatilie. Okay, mimi naweza kuambia, unajua na nitazidi kukwambia.
Aya. Eh, niambie nipashe bana, mimi nataka kupashwa.
Unajua watu wa hip hop wanaandika shairi, punchline.
Yes. Ndo that's why ndo maana nilikwambia na gengeton.
Punchline. Huwezi linganisha na hii na Gengeton.
Ndo maana nilikwambia hip hop tunazungumzia as in mimi naweza ongea kimimi na ni vile niko personally.
Ingekuwa tu wasanii wote ni mistari, hata Zebra pia ingekuwa inaimba.
Yeah. That's why nataka nikiongea kitu nikuwe na mtu anajua hiyo kitu, unaona?
Mm.
Ndio maana nilikwambia gengeton, unaona gengeton? Wanaongelea kuhusu sherehe, si ni ukweli? Unapata jamaa amesample beat, eh? Pale TikTok anaileta, lakini hip hop utaisikia wametaja TikTok ndani, si ni ukweli?
Genge si za kusample, ni Arbantone ndo na sample beat.
Oh, hapo ndio wanasample.
Eh.
Hiyo pia sijui.
Hakuna.
Genge na
Okay, kati ya gengeton na usample beat.
Lakini hiyo ni
genge wa sample beat.
Umaisikia Brooklyn Boys?
Brooklyn Boys.
Eh, Brooklyn Boys.
Brooklyn Boys. Brooklyn Boys.
hao wanapiga drill.
Drr.
Sawa, hao wanapiga drill, si ndio drill.
Ni drr. Eh, eh.
So kuna wimbo moja ya Nazizi walisample. Na sijui na hiyo wimbo inaitwa Laheri. Walisample hiyo beat. But wao kusample, Hiyo ya Jua Kali na Nazizi.
Eh, hiyo jokana. Mm.
Lakini kusample hiyo beat as in waliflow hapo ndani hata ungejua hii ndio sample beat.
Eh.
Eh. So mi by the way would differentiate talanta na watu wa kusample. Na mtu
Sasa tuseme hao watu wa kina Brooklyn Boys si wasanii juu walisample.
Hapana.
Eh.
Creative, unaona creativity haitawaisha. Hata mi naweza kuwa nimesikiza kitu huko majuu, sijui kama umesikiza, then nikuje ni sample. Then baadaye wewe unakuja kusikia, si kitu nilisikia Drake akiwa ameimba hii, amesample hii kitu.
Eh, nisikie. Eh.
Kwa hivyo mi nitajua pia wewe umesample, unaona? Hiyo kitu kwa hivyo. As in creativity ni kitu very simple and the same nini way ni hard, unaona? Ni hard sana. Hakuna mtu tume anaweza toka tu a create tu kitu yake. Hizi kitu lazima ikuwe imepitia kwa mikono ya mwingine.
Eh.
Sijui kama hapo unanipata.
Lakini mbona mimi napiganga yangu mimi mwenyewe?
Hapana, huwezi piga hiyo.
Mimi napiganga yangu, hata sauti ni yangu.
Jua. Eh. Eh. Hatujakataa sauti ni yako.
Hatukatai sauti ni yako, hatukatai sauti ni yako.
Sauti ni yako.
Lakini somewhere kuna kitu imekupea inspiration ndio uimbe.
Lakini si kusambo.
Ah, kusambo na yeye anajua usambo. So
So mimi nafanya muziki kama mimi.
wewe unafanya tu kiwewe.
Eh, kimimi. Unaona?
We by the way najua unafanya tu kivyako. Unajua sasa tukiingia huyu anaimba love songs na bado ni nini? Afropop. Hizo ni love songs. Love song huwezi sample. Hizo hauwezi. Hata tuseme umeiba verse ya mtu huwezi jua. Unaona? Huwezi jua ama namna gani?
Sasa unajua mimi si mwizi.
Sinakuuliza tu umewahi kuwa studio ukafikiria nilisikia hii verse mahali fulani naweza itumia. Hujai kuwa studio ukafikiria hivyo?
Nimejaribu lakini nikakatazwa.
Huyu jamaa alikwambia vizuri. Na wewe umewahi kuwa studio ukafikiria nitumie hii verse fulani hapo hivi?
Ah, mi naendanga tu na zangu zenye. Kama ni yangu ninaenda tu na hiyo.
Kuna kutumia ingine. Kama nini kwa nimesema ni hiyo. Na ni yangu. Hiyo ndio naenda na wadiche.
So pale TZ mnatambua wasanii kama gani ama hamtambui?
Ah,
Ama kama ni trouble, mwanzie hii trouble mara moja.
sisi DZ hatuwatambui. Na mimi nimemaliza hiyo story.
We amemaliza yake na we na wewe.
Hiyo nimeongelea watu wote.
Mimi kama sio jeshi, Konde Boy, hakuna mwingine.
Sasa unaharibu bro.
Nasikianga huyo peke yake, jeshi peke yake. I'm single again.
Sasa mtakozana na mbdossyman. Juu mbdossyman pia yeye atambui, si umesikia akisema atambui mtu yeyote.
Wewe I'm single again.
Lakini walai mkisapotiwa mtakuwa huko juu pia. Hatukatai. Hatukatai, mkisapotiwa mtakuwa huko juu.
Bana. Mm.
So the kitu ingine sasa tuachane na wasanii kabisa. Hapa Kenya kati ya Susaru na Dyana Cods. Unajua Susaru? Wewe unajua Dyana Cods? Kati ya hao mademu wawili, mmoja akuwe bibi yako na mwingine umuue. Utaua nani na ubaki na nani?
Eh? Uwe mmoja. Hai.
Okay, MB.
Mazuri.
Acha tuanze na MB, maybe anaweza reason.
Aya, anza hapo, anza hapo.
MB, uko na Susaru na Dyana Cods.
Eh.
Mmoja inafaa uwe na mwingine akuwe bibi yako.
Mimi kwanza nitakuua atakuwa amekosa nini?
Juu wote hawezi kalishana kwa room moja. Na mwingine akijua wako na mwingine atakuja kukuwinda wewe akuue.
Mimi sasa sitaki kuoa.
Oh, sawa.
Wanawake wote ni waigizaji.
So hiyo story tushamalizana, tusha rate na hiyo story.
Eh.
Okay, na wewe?
Eh?
Wewe. Utaua nani na uoe nani?
Ah, kuua tena ngui.
Okay.
Ama suniwachukua wote basi.
Hawezi kalishana in the same room.
Eh?
Au wote hawezi kalishana in the same room.
Sio room moja. Kila mtu kwake kwake.
Sasa tuseme hapo hauna sasa hiyo uwezo ya kuleta kila mtu kwake kwake.
Eh?
Hapo hauna hiyo uwezo ya kuleta kila mtu kwake kwake.
Nabaki single basi.
Okay, so mmesema mchague hapo.
Ah.
Sasa wote ni walevi.
Ah.
Utachagua nani hapo? Eh?
Mmesema hakuna mtu mnachagua.
Hakuna hapo.
Sio kuchagua, umesema kuua. Si ungesema na different ingine.
Si una choose mmoja then unadedisha mmoja.
Ah, kumdedisha. Na sio na kama sio na lazima na dedi. Unamdump, unamwacha.
So saa kwa hii room hakuna kudump.
Mnahepa.
It's either you finish ama wewe utakuwa finished.
Ah. Ah.
So umaiko kwa ile situation ya lazima uchague huyu dem na uache ule dem mwingine.
Ah.
Na wewe MB, ushaikuwa kwa hiyo situation?
Eh, mara nyingi. Kwanza saa hii,
Sahii nini?
Unajua mzungu anasema choose five, select and then love one. Sasa mimi natumianga hizo misemo. Eh, nilikuwa nao watano, niangalie, nichague
Mmoja.
So hapo kuna wale wanaumia.
Okay, sawa. Ni food gani yenye ukiona tu unasema hii sasa acha ninayo bana nikule sasa. Food gani ndio favorite yako? Tuanze na wewe.
Ugali.
Ugali na
Samaki.
MB.
Eh, mi ugali yangu kasukuma safi.
So for me ugali na omena mi sound kwa sana. Inaweza fika hata majuu.
Eh, lakini unajua mimi naogopa kula omena na samaki juu inaharibu unga.
Kama hizi zingine hizi zinaitangwa aje mafulu.
Eh?
Sasa hizo hata nilikuwa nataka kusema.
Yenye mafulu zimedraiwa ndani ya mafuta, zimewekwa mafuta.
Lakini hizo nazo uslap vibaya.
Ah, hizi.
Eh.
As in hizo inafaa, unaona kuna msemo huko kwetu. Hizo huko kwetu tunaitanga makhatiro.
Eh, hatero, hiyo ni kabila gani?
Si ni Kiluhya bado.
Eh.
So hiyo yaani inamaanisha ni kimalizaji.
Eh.
Inamaliza kumaliza.
Mimi naogopa omena. Juu mara moja kula ugali na omena, watu wawili tuliharibu unga kilo 3.
Tungeenda mashindano tungeshinda. Eh? Sasa mimi napiga ugali yangu sukuma. Rada safi.
Sa ukiweza pewa chance uende kati ya hizi kanisa mbili, kanisa ya Pastor Ng'ang'a na kanisa ya Pastor Ezekiel, utaenda kwa gani?
Mm. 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 Eh, eh, ng'ang'a, ng'ang'a.
Ng'ang'a bana, huyo jamaa ni inafaa ujue before ujibu ni actor. Huyo jamaa ni actor, as in ni comedian mzima.
Ni comedian mbaya.
Eh.
So kila siku hapo ujue tu hautatoka hapo bila kuchangamka, utakuwa tumefurahi.
Sasa kati ya
Sana.
Ezekiel na Ng'ang'a, utaenda oh, utaenda kwa Ng'ang'a.
Heri ya Ng'ang'a, naenda kwa Ng'ang'a. Naenda kwa Ng'ang'a.
Hey, MBdossyman, utaenda wapi?
hizo kanisa umetaja mbili ni vibanda bana. Mimi nichagulie ingine.
Okay, ya Pastor Lucy. Reverend Lucy.
Mimi naweza enda kwa hiyo Pastor Lucy.
Kama ya Mackenzie.
Hapana, ya Mackenzie nayo utanini.
Pastor Lucy kwanza ako na tatu fulani hapo kwa mapacha, wachana na huyo mama.
Ah!
Lucy na Tasia.
Sasa unajua ukianza kutamani pastor bana, hiyo ni mbaya sana bana.
Si ni binadamu.
Unajua kitambo pia mimi nilikuwa nadhaningi huwezi tongozana kwa kanisa until one day nikafanya hivyo.
Eh.
Nilisikia nilikaa sasa nimetenda dhambi ingine kubwa sana.
Na venye mimi napenda kutongoza kwa church. Eh?
Saa Siba, ni pesa ngapi ushaishika kwa mkono hivi ukaona hii pesa hii sasa hii ni mingi sana kupita kiasi?
Eh. Pesa mingi. Zenye nishaishika.
Zako.
Zako tu ukasema hizi ni zangu, zenye ushaishika ukasema hizi ni mob.
Eh. Thao 12.
12K.
12K. 12.
12.
Ah.
MB najua umeshika mamilioni.
Mimi yenyewe nimeshikashika. Hata ya mwisho, pesa ya mwisho tu nilibeba ilikuwa cash. Kwa natoka nayo Mombasa. 2M.
Hiyo 2M ina weigh kilogramu ngapi?
Hiyo 2M venye nimevaa hivi. Sinabeba tu.
Serious? Juu mimi najua 2M
Kwanza 2M ikiwa mpya, milioni 1 kako hivi.
Kame.
na ni 1 kg.
Iko almost. Hivi.
Mm.
Ukitawanyisha ndio utaweka hapa, uweke hapa, weke hapa, uweke
Okay.
experience.
Okay, hiyo si mbaya. So kitu okay, swali ya mwisho then tumalizane nayo. Tukimaliza, nini unaweza ambia kwa nini mafans wako huko nje? Najua kuna vijana hapo nje maybe wame lose hope. Wanahitaji tu washike hii mic tu bana waropoke. Kuna wimbo ya huyu jamaa inaimba wacha niropoke. Nasema wacha niropoke. So ungependa kuambiaje mayounging hapo?
My youngster.
My youngster.
Bana. Mimi tu ambia ni kujituma, Mungu mbele, niweke bidii. Mambo yako itakuwa sawa sawa ukiweka Mungu mbele.
Oh.
Hivyo tu.
Na MB, ni kitu gani utaambia hao youngster wafanye yenye ungefanya, as in yenye ungekuwa hiyo time yako saa hii ungeifanya na ungetia nguvu sana?
Ni bidii tu. Kuna kitu kingine.
Hakuna kitu ingine.
Eh.
Hakuna kitu kaa Illuminati.
Kani kuchimba mtaro, chimba hadi usweat. Hii maisha hakuna rahisi, lazima usweti damu na jasho. Hizo vitu mbili.
Yo, mimi nimekupata.
Lazima usweti damu na jasho.
Na vitu mbili. Yo, hii imekuwa episode 5, episode 5. Asante sana MBdossyman. Silver, umesema unaitwa?
Madova Siva.
Madova Silver. Silver.
Siva, Siva, eh.
Ebu mtafuteni pale YouTube na pale TikTok. Then another thing, usahau kushare, subscribe, ambia mamako, ambia watoto wenu, ambia rafiki yako subscribe hapo.